Habari za michezo. Shirikisho la kandanda nchini TFF limesema bado linatambua kuwa Haruna Niyonzima ni mchezaji halali wa Yanga, kwani halijapokea barua rasmi ya kuvunja mkataba kutoka kwa klabu hiyo wala mchezaji mwenyewe. Katika mahojiano maalum na Azam Sports, msemaji wa TFF Baraka Kizuguto amethibitisha hilo.
Kwa upande wa shirikisho, nachoweza kusema mpaka sasa hatujapata barua au maelekezo yote kutoka kwa mchezaji au kwa klabu kuhusiana na taarifa za kusikika hizo kwamba kuvunjwa kwa mkataba. Kwa shirikisho halijapata taarifa yote rasmi kutoka kwa Yanga ikisema kumwacha mchezaji huyo. Shirikisho linatambua Haruna Niyonzima bado ni mchezaji wa Yanga, na hata katika uchezaji wa wachezaji wa Yanga waliosajiliwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa, ukiongelea ligi ya mabingwa, ni miongoni mwa mchezaji huyo ambaye wamempatanisha. Kwa hiyo tunaamini ni mchezaji wao, na endapo atakuwa na taarifa zote basi tunasubiri atakapopata taarifa kwa maandishi ndipo shirikisho linaweza likaongea lolote kuhusiana na swala hilo.
Hata hivyo, Azam Sports imemtafuta mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Jerry Muro kujua sababu za kutopeleka barua kwa TFF.
Kuwa na taarifa hizo ni sahihi, kwa sababu kabla Niyonzima hajachukuliwa hatua na klabu tayari jina lake lilishakuwa kule na tayari alikuwa anajulikana ni mchezaji wa Yanga. Sasa hichi kilichotokea kimetokea wakati tayari haya mambo mengine yameshafanyika, na taarifa zilizoko TFF zinazomuhusu mchezaji Haruna Niyonzima ni taarifa ambazo zinaonyesha alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Sasa kiutaratibu sisi tumeshafanya yale tuliweza kuyafanya kwa upande wetu. Kinachohitajika sasa hivi ni taarifa kuanza kupelekwa kwenye maeneo husika, likiwemo shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF na kule CAF na sehemu nyingineko. Sasa swala la kupeleka taarifa huko si la kisheria, haliko kisheria. Na sisi kama Yanga japo tunapaswa kutekeleza hiyo, lakini hakuna kanuni au ibara au kipengele chochote ambacho kinatuambia by Januari 15 muwe mmeshafanya hivyo. Kwa hilo ni swala ambalo linabaki kwa uongozi. Ni sisi tutakapoona wakati unafaa, ni sisi tutakapokuwa tumejiridhisha, ni sisi tutakapokuwa tumeona tunatakiwa sasa kupeleka taarifa TFF, tutazipeleka.